Yakobo alikosea, huo ndio ukweli wote. Alimpendelea Yusufu sawa na mama yake alivyompendelea Yakobo. Yaani huo ndio ukweli, alikosea. Kinachokuja kumwokoa Yakobo ni mahali fulani alipokutana na Mungu uso kwa uso. Na hii inatokea ili kutusaidia kuwa hata sisi tunapokosea bado kuna nafasi ya kuungama na kubadilika. Kwa hivyo wanakosea. Daudi anayetajwa vizuri kwenye Biblia, huyo ndiye hata sisemi habari zake. Anazurura gorofani, anaona mwanamke, anamleta, analala naye, anambebesha mimba, anamuua mume wake. Kwani makosa ni nini? Dhambi ni nini? Lakini anatajwa, maana baadaye anasema, Bwana, uchunguze moyo wangu uone kama kuna njia iletayo majuto. Bwana, uniumbie moyo safi. Kwa hiyo mwisho ndio unaomata kwamba inakuwaje. Yale ya mwanzo hayana shida. Huenda pia niongezee kuwa kwa faida hasa ya wanafunzi, hata kama unashindwa, unafeli, usikate tamaa. We si wa kwanza kufeli ama kushindwa. Thomas Edison ndiye aliyegundua bulb, lakini alikiri, mnaweza mkagugu baadaye, alikosea mara 1000. Nilikuwa na cheki tena hapa kwenye Google, anasema actually it's not even 1000 times, it was more than 1000 times. Lakini anabadili kwa positive, anasema every failure he went through, he considered it to be a success to get to the level of being successful. Kwa hiyo alipokosa akasema hapa nimekosa, lakini itanisaidia nifanye tena. Anafanya, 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 anafanya. Wewe hujakosea mara 1000. Kwa hivyo kosea tu, lakini usikate tamaa. Kuna siku utatokeza na utatajwa miongoni mwa mashujaa, miongoni mwa watu mashuhuri ulimwenguni, miongoni mwa watu wa maana wanaoheshimika kwamba wamefanya jambo la kusaidia na kubariki ulimwengu wetu.